Tayib, jambo la nne ambalo tutamalizia kulisoma hapa kwa leo, kisha anasema idha addaita as-salata al-mafrudata, idha addaiti, kwa sababu anazungumza na mwanamke hapa eh? Idha addaiti rabi'an, jambo la nne kuhusu swala ya mwanamke, idha addaiti as-salata al-mafrudata, na pindi utakapoitekeleza swala iliyofaradhishwa. Idha addaiti as-salata al-mafrudata, na pindi utakapoitekeleza swala iliyofaradhishwa, tayari umeshaswali masha Allah, kama ni alfajiri yako au ni dhuhuri yako au ni asri au ni magharibi yako au ni isha, ushamaliza swala yako ya faradhi. Anasema fati bil adhkari allati ba'daha bi'inaya, lete ewe mwanamke, fati, na lete ewe mwanamke, bil adhkari, kwa kuzileta adhkari, lete dhikri sasa, allati, dhikri ambazo ba'daha, ziko baada ya hiyo swala. Fati bil adhkari, na zilete adhkari, allati ba'daha, ambazo ziko baada ya hiyo swala, biinayatin, kwa kutilia umuhimu. Hizo adhkari pia zitilie umuhimu, kuwa makini wakati wa dhikri ha? Na hapa wamefeli wanawake wengi sana, wallahu almusta'an. Wanaposwali wakimaliza ni kunyanyuka kwenye kazi zao, hakuna dhikri kabisa. Al-adhkaru ba'da duburi as-salawat al-khams, zile dhikri baada ya kumalizika swala tano ni mtihani kwa wanawake wengi. Wanaume nao wapo wasiozileta, lakini wanawake ni wengi zaidi. Kama vile ambavyo wanawake wengi hawaswali sunna, la ba'diya wala qabliya, sunna za baada ya kuswali faradhi au sunna za kabla ya faradhi, wachache kweli kweli. Eti akatawadha mapema, mfano wakati wa fajiri akaswali rak'ataini kabla alfajiri, kisha akaswali fajiri, wachache hao. Au akaswali rakaa 4 kabla dhuhuri, kisha rakaa 2 baada dhuhuri, wachache hao. Au akaswali rakaa 2 baada almaghrib, wachache hao. Au akaswali rakaa 2 kabla alisha na rakaa 2 baada alisha, wachache hao, wachache mno. Sasa badilika, kuna adhkari. Wa min tilka aladhkari, na miongoni mwa hizo adhkari, antusabbihi, ni wewe kumsabihi Allah. Mwanamke, antusabbihi, ni wewe kumsabihi Allah kwa kusema subhanallah. Watukabbiri, na kumkabiri Allah kwa kusema Allahu akbar. Watahmadi, na kumhimidi Allah. Watahmadi, na wewe kumhimidi Allah kwa kusema alhamdulillah. Baada kulli salatin mafruḍatin, baada ya kila sala ya faradhi, anasema 33 marratan, mara 33. Ukaleta subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Hii ni sehemu tu ya adhkari za baada ya sala. Yani ukisema assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, watakiwa ulete zile adhkari za baada ya sala. Na hizi takbir watahmid watasbih ni sehemu ya adhkari hizo, lakini pana dhikri ndefu pale wazileta, astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Unaendelea la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah, na kuendelea mbele mpaka unafikia hizi adhkari za tasbihi na takbiri na tahmidi mara 33. Tayib, Anasema litahsuli ala idraki man sabakaki, ulete adhkari hizi kama tasbihi subhanallah, kama takbir Allahu akbar, kama tahmid subhanallah mara 33. Anasema litahsuli ala idraki man sabakaki, kwa ajili ufikie, litahsuli, kwa ajili upate. Na wengine husema litahsuli, kwa ajili ufikie, ala idraki man sabakaki, juu ya kumfikia yule ambaye amekutangulia. Umfikie mwanamke mwenzio ambaye amekuzidi kwenye adhkari, pambana na wewe umfikie. Litahsuli, ili upate, ala idraki man sabakaki, juu ya kumfikia yule ambaye amekutangulia wewe. Lakini si hilo tu, walitasbiqi man ba'daki, na kwa ajili umtangulie yule anayekuja baada yako, uende mbele asikupate. Walitasbiqi, na kwa ajili umtangulie, maana umshinde. Walitasbiqi, na kwa ajili umshinde, man ba'daki, yule anayekuja baada yako, hata akifanya adhkari ya kupati, kwa sababu na wewe kila siku unaongeza. Wala yakunu afdala mink, na wala hawi yoyote ni mbora kuliko wewe. Wala yakunu ahadun afdala, wala yakunu afdala minki, na wala hawi yoyote ni mbora kuliko wewe, illa man amila mithlaki, isipokuwa yule ambaye amefanya kama wewe. Yani hakuna mtu atakuzidi kwa sababu ya adhkari, ila kama na yeye anafanya kama wewe. Kwa hivyo unatakiwa ufanye adhkari sana ili uweze kupata kuwafikia wale waliokutangulia katika amali za kheri. Pana wanawake wana juhudi masha Allah, ni watu wa adhkar za asubuhi na jioni, baada salawati almafruḍa, nyakati zote mdomo wao unacheza dhikr, wanasoma Qur'an, wanaleta adhiya. Pana wanawake wana juhudi wako. Sasa wewe unatakiwa upambane angalau uwadiriki wale waliokupita, lakini pia uwashinde watakaokuja baada yako. Usikubali kushindwa, na wala yoyote hatakuwa bora kuliko wewe ila mtu ambaye amefanya kama wewe. Lihadithi Abi Huraira, na hilo ni kwa hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Wa hadha hadithu Qutaiba, na hii ni hadithi ya Qutaiba. Qutaiba akipokea an Abi Dharr, asli ya hadithi ni hadithi ya Abu Dharr Al-Ghifari Jundub ibn Junada, hadithi yake hii. Anna fuqara al-muhajirin, imekuja kwenye hadithi kwamba hakika mafakiri wa kimuhajirin, wale masahaba maskini wale wa kimuhajirin. Anna fuqara al-muhajirin, hakika mafakiri wa kimuhajirin, atau Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqal, walimuendea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faqalu, na wakasema wale mafakiri wasio na kitu wakaenda kulalamika kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakisema, dhahaba ahlu duthuri bidarajati alula, dhahaba ahlu duthuri bidarajati alula, wamezichukua watu wenye utajiri. Dhahaba ahlu duthuri, wamezichukua watu wenye utajiri, ndio maana ya dhahaba hapo, ay akhadhu. Dhahaba ahlu duthuri, wamezichukua watu wenye utajiri, bidarajati alula, kuzichukua daraja za juu. Bidarajati alula, kuzichukua daraja za juu. Wanaimi almuqim, na neema za kudumu. Watu wenye fedha wametumia fedha zao kutafuta kheri na janna, wengine hawana, maskini. Sasa faqal, akasema Mtume alayhi salam, wama dhaka, na nilipi jambo hilo ambalo mnasema watu wenye fedha Wamezichukua daraja za juu na neema za kudumu. Wama dhaka, na ni jambo gani hilo? Wama dhaka, na ni jambo gani hilo? Qalu, wakasema yusalluna kama nusalli, ndio jambo lenyewe hilo. Wanaswali hao wenye pesa kama nusalli, kama tunavyoswali sisi. Wayasumun kama nasumu, na wanafunga kama tunavyofunga sisi. Wayatasaddaqun, hapo ndipo ambapo wametuacha kwenye mataa. Wayatasaddaqun, na wanatoa sadaka kupitia mali zao. Wala natasaddaqu, na hatutoi sadaka sisi, hatuna cha kutoa, pangu pakavu. Wayatasaddaqun, na wanatoa sadaka. Wala natasaddaqu, na sisi hatutoi. Wayu'tiqun, na wanawaacha watumwa huru. Watumwa wananunuliwa na wanawachwa huru kwa pesa. Wayu'tiqun, na wanawaacha watumwa huru. Wala nu'tiqu, na sisi hatuwaachi watumwa huru. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hebu sikilizeni nyinyi ambao hamna utajiri na ndio watu wengi, kuna fursa hii. Fursa sio pesa peke yake, pana hii nayo. Pesa huna, basi huna mdomo, huna akili. Akili unazo, watu wengi wana akili, mdomo unao. Sasa mbona utumii akili zako na mdomo wako kama vile watu wenye fedha wanavyotumia fedha zao kwenye mambo ya dini? Mtume akawaambia, faqala Rasulullah, afala uallimukum shay'an, je, nisikufundisheni nyinyi kitu ambacho. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, afala uallimukum shay'an, je, nisikufundisheni kitu ambacho tudrikuna bihi man sabakakum, mtawakuta kwa sababu ya kitu hicho wale ambao wamekutangulieni. Tudrikuna bihi, mtawakuta kwa sababu ya kitu hicho, man sabakakum, wale ambao wamekutangulieni. Watasbiquna bihi, na mtawapita kwa sababu ya kitu hicho, man ba'dakum, wale wanaokuja baada yenu. Watasbiquna bihi, na mtawapita kwa sababu ya kitu hicho, man ba'dakum, wale ambao wanakuja baada yenu. Wala yakunu ahadun, na wala hawi yoyote, afdala minkum, ni mbora zaidi kuliko nyinyi. Wala yakunu ahadun, na wala hawi yoyote, afdala minkum, ni mbora zaidi kuliko nyinyi, illa man sanaa mithla ma sana'tum, isipokuwa yule ambaye amefanya mfano wa vile ambavyo mmefanya nyinyi. Illa man sanaa, isipokuwa yule ambaye amefanya, illa man sanaa, isipokuwa yule ambaye amefanya mithla ma sana'tum, mfano wa vile ambavyo mmefanya nyinyi. Mtume akawaambia, nisikuambieni jambo hilo? Nyie si mnalalamika matajiri wamezoa ujira? Kwa sababu matajiri wanatoa sadaka, maskini hana cha kutoa. Tajiri anamnunua mtumwa kwa pesa yake na anamuacha huru, maskini hana cha kununua. Lakini wakati huo huo hawa matajiri wanaswali kama wanavyoswali Waislamu wengine, wanafunga kama wanavyofunga Waislamu wengine. Sasa bila ya shaka ujira wao ni mkubwa, maana pana mambo tunafanya nao pamoja kama swala na kufunga, na kuna mengine wao peke yao ndio wanafanya, nayo ni mambo ya kujitolea katika pesa zao. Lakini hawa ni wale matajiri wenye kujielewa. Ama wale matajiri wengine wasiojielewa, yote haya wamekosa. Hawaswali, hawafungi, wala hawatoi, ni kusifiana hela tu basi. Au wengine wataswali tu na kufunga tu, kwenye kutoa hawamo. Ni tajiri lakini kama maskini. Ile fursa ya utajiri ambayo wenzake wanaitumia yeye hatumii. Kazi yake kuswali na kufunga, kwenye kutoa hayumo. Sasa ni tajiri lakini pia ni maskini mwenzenu, hana lolote. Wako hao nao. Sasa masahaba wakapewa na Mtume alayhi salam jambo la kufanya.
Angalau muweze kuwakuta wale waliowapita na nyinyi wenyewe muweze kuwapita wengine. Akawaambia, na mkifanya jambo hilo hakuna yeyote ambaye atakuwa ni mbora kuliko nyinyi, ila kama mtu huyo atafanya kama mnavyofanya nyinyi. Qalu bala, jambo zuri hilo. Wakasema ndiyo ya Rasulullah, tuambie. Qalu bala, kwa nini basi usituambie? Wakasema bala ya Rasulullah, tuambie ewe mtume wa Allah. Mtume akawafundisha adhkari Sheikh. Qal, akasema tusabbihun, mnafanya tasbihi. Tusabbihun, fanyeni tasbihi. Watukabbirun, na fanyeni takbira. Watahmadun, na fanyeni tahmid. Watusabbihun subhanallah, watukabbirun, tusabbihun subhanallah, watukabbirun Allahu akbar, watahmadun alhamdulillah. Fanyeni hivyo dubura kulli salatin, mwisho wa kila swala, swala za faradhi. Dubura kulli salatin, mwisho wa kila swala, 33 marra, mara 33. Kwa hivyo ukihesabu tasbihi subhanallah 33, ukahesabu alhamdulillah 33, ukahesabu Allahu akbar 33, jumla ni ngapi kwa waliokwenda skuli? 99. Watukamilu almi'ata biqaul, Sheikh anasema na unaikamilisha hesabu ya 100 kwa kusema watukamilu almi'ata biqaul, na unaikamilisha hesabu ya 100 kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dhikri hiyo tu tumefunzwa na Mtume alayhi salam, unakuwa na uwezo wa kuwazidi au kulingana na hata wale matajiri. Mtume alayhi salam katufundisha kuongeza kipato kwenye ibada zetu, adhkar. Kisha anasema Sheikh, watadhkurina baqiyat al-adhkar, kisha utazitaja wewe mwanamke zilizobakia katika adhkar. Watadhkurin baqiyat al-adhkar, na utazitaja ewe mwanamke zilizobakia katika adhkari, allati ba'da as-salati al-mafruḍa, ambazo zinaletwa baada ya sala iliyofaradhishwa. Allati, adhkari ambazo baada as-salati al-mafruḍa, zinakuja baada ya sala iliyofaradhiwa. Ni nukta nne hizo tumezisoma leo walillahi alhamd kwenye kipengele cha almar'atu was-salah, wa hiya nasaihu adhima wa tawjihatun qawima. Ni nasaha kubwa hizi shekhe wetu amezitoa na ni miongozo iliyonyooka sana kwa mwanamke wa Kiislamu. Natarajia mtalishika hili. Basi wakati wetu umekwisha na umekwenda kidogo, la baasa baadhi ya wakati, kwa sababu mambo nayo ni mengi sana na fursa mlionayo wanawake ni ndogo sana. Wiki mbili hizi ni chache wala si nyingi ukilinganisha na mafundisho ambayo mnastahiki wanawake kuyapata. Bihadha alqadri kifaya, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakunna Allahu khairan wa barakallahu fikun. Huu ni wakati sasa wa nyinyi kuelekea majumbani bila kupoteza wakati. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Haya, safari tutakutana insha Allah ikiwa uhai upo na afya katika darsa ya siku ya kesho, yaumul khamis. Walhamdulillah.